Yamepungukiwa nguvu, yamepungukiwa chakula, yamepungukiwa makazi, yamepungukiwa usafiri, yamepungukiwa uwezo wa kutunza familia yako, ada, nini. Elewa tu shetani amepita. Sio swala la kwamba sijaajiriwa. Kwani nani kakwambia kila mtu aliye kwenye ajira ndio maisha yake yako mazuri? Hapana. Lakini kila mtu Mungu alimwekea njia yake ya kufanikiwa. Hey, wako watu wana uwezo mkubwa kwa kufanya shughuli zao zingine kabisa, wala sio za ajira. Lakini kwa nini wewe unafanya mambo yako na hufanikiwi? Kuna ukiwa. Lakini pia unakuta huna tena maono. Hata ukitulia unawaza kufa tu. Huna tena maono. Hata ukitulia huwazi chochote chema cha familia yako. Uelewe kuna giza. Haya mambo matatu ni ufupisho wa maisha ambayo mwanadamu anapitia, ambayo hayo jawabu lake sio kulia mbele za Mungu, jawabu lake sio kukimbilia wahubiri, jawabu lake ni wewe kujiweka vizuri na Mungu. Ukishajiweka vizuri na Mungu, unaangalia ni wapi kuna giza, unasema iwe nuru. Ni wapi kuna mapungufu, unasema kile unachotaka kiweko na kitamka, unakiumba kwa imani. Ni wapi kuna ukiwa, unatamka order. Biblia ya Kiingereza imesema formless, without order, chaotic, ndio hiyo ukiwa. Kwa hiyo wewe una bring order into chaos, unatamka order. Hata makanisa unakuta kanisa zuri wamegawanyika, hiyo ndio ukiwa. Kanisa zuri unakuta wamekuwa na wachungaji watatu wamegawanyika, au wanapigana. Mwaka mmoja huko nyuma kabisa Tabora, kanisa ambalo mmoja wao alikuwa ni Pawa Mabula, kukatokea fujo. Wako wanaunga mkono Kulola, wako wanaunga mkono Emmanuel Lazaro. Walipigana, walipigana. Pawa Mabula kwa kuwa na nguvu alikuwa anashika wale wanaonekana kuwa na nini, anawarusha tu nje. Wengine waling'ata wenzao mikono, wengine nini. Kanisani kwa watu waliookoka. Huwezi kutarajia kitu cha namna hiyo. Lazima ujue tu ni ibilisi, kwa sababu watu walipolala, mpanda magugu akaja akapanda. Wasiopenda wokovu ndio wanapata sababu. Unaona, walokole wenyewe wamepambana, wamegombana. Sio ajabu, lakini kusema hawakuokoka, wameokoka, ila walisinzia, mpanda magugu akapanda magugu. Sasa sijui tunaelewana. Kwa hiyo swala la kwa sababu tukisema tufanye hivyo sasa hatutaweza, kwa kuwa kila mmoja ana namna yake. Utapata muda, na nikasema muda mzuri. Tulianza siku ya Jumanne, nikawaacha mfanye ya binafsi. Jana tukafanya ya kanisa, leo tutaendelea na ya kanisa, alafu tutakuja ya mji na taifa. Soma Mithali 11. Mithali 11:11. Biblia inasemaje? Mithali 11:11 inasema, mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki. Mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki. Usijiunge na wanaosema Dodoma sijui ikoje, mavumbi. Sasa hivi nyewe mnaona hivi tofauti, wakati sisi tunakuja mwaka 90 na kweli kabisa kulikuwa na vumbi linatoka Kongwa huko linafunika Dodoma hii. Tuliendelea kuomba kwa sababu Biblia imesema pale palipobarikiwa mvua yake sio vumbi. Tuliendelea kuomba. Yaani ilikuwa Dodoma ukikaa kukaa siku mbili bila kuoga ni halali. Lakini baadaye kukawa na maji mengi. Mpaka sasa serikali ilivyohamia watu wamezidi, Chanzo cha maji ndio sasa kuna shida ya mgao, lakini zamani sisi hapa ilikuwa ni maji 24 hours. Sisi tunaamini tu ni majibu ya maombi, sio kingine. Kwa hiyo hata sasa tutaendelea kuomba, mji wetu utakuwa na maji ya kutosha, mji wetu utakuwa msafi, barabara zote zijengwe. Unatamka. Mama mmoja wa Kihindi kule, wa Kizungu kule Mbeya, walikuwa wanamshangaa, akawa anaendeshwa na dereva mmoja, anapita mabarabara yana mashimo, mara barabara hayaeleweki, akawa anamwambia stop, ananyosha mkono, anakemea yale mashimo, anasema kwa jina la Yesu, mashimo siwataki, toka kwenye hii barabara, hupaswi kuwa hapa. Akienda tena shimo lingine, ngije ngije, anasema stop, anakemea. Wakawa wanashindwa kumwelewa. Wanasema tu mzungu naye hamnazo, kwa sababu ametoka kwenye nchi yenye kila kitu labda, lakini kumbe yeye yupo rohoni kweli. Sio muda mrefu Kajima waliokuwa wanatengeneza barabara ya Dar es Salaam Mbeya, walipofika Mbeya, mkuu wa mkoa akaongea nao, wakakubali kujenga miji nani barabara za mji. Kwa mji wa Mbeya ukawa na barabara nzuri mapema sana kuliko miji mingi. Matokeo ya nani? Maombi ya yule mzungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji unabarikiwa kwa maneno ya mwenye haki. Kwa hiyo wewe usijiunge na wanaosema Dodoma sijui nini, unajua kwetu Mbeya mvua kila kimwezi, unajua kwetu Bukoba. Kama kulizuri si ungekaa huko, kwani ulikuja huko? Hapa ndio kuzuri, ndio maana upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na mambo ya watu wengine wasiojua mambo ya rohoni. Na ninakwambia ukipenda kuwa unasema kwetu Bukoba, nakwambia sijui nini, hutapata urithi, utazeeka. Si umekuja ufanye kazi hapa? Kwa hiyo itafika mpaka wakati unazeeka, unarudi Bukoba huna kitu. Sijui unanielewa? Kwa sababu urithi unatokana na nchi unayoikaa kwa wakati huo. Sasa kama unailaani nchi, nayo itakukataa, itakutapika. Punga mkono kama unanielewa. Sasa ipende nchi unayoikaa, ibariki, kwa sababu gari unalolitaka lipo kwenye hiyo nchi, nguo unazozitaka ziko kwenye hiyo nchi, mume unayemtaka yuko kwenye hiyo nchi, magari yako kwenye hiyo nchi, nyumba iko kwenye hiyo nchi, kila kitu. Nani kakwambia mtu anafanikiwa kwa sababu yuko mkoa fulani? Anafanikiwa kwa sababu ana mkono wa Mungu. Basi kuna watu wanakaa vijijini wana nguvu ya fedha kuliko walioko mjini. Mtu yuko mjini anashinda na njaa, lakini mtu yuko kijijini akula kuku mchana na jioni, ubwabwa na pilau na nini, alafu wewe uko mjini hapa unapiga miayo. Kwa hiyo sio swala. Watu wengine wanadhani nikienda Afrika Kusini, vijana wanaita bondeni, nikienda bondeni ndio mambo yatanyoka. Hamna. Watu wako huko pia wanaswampa, wana haso, wanateseka. Au nikienda majuu Marekani au Uingereza, sio. Kama wewe hapa Tanzania ni mjusi, hubadiliki kuwa mamba ukifika Marekani. Utaenda kuosha masufuria ya wazungu mpaka utazeeka, hamna kitu. Alafu kule kile unachokinunua huku kwa shilingi 1000 kule utakinunua kwa 10,000. Kwa hiyo ina maana matatizo ni makubwa zaidi. Bora ukae hapa uendelee kumwamini Mungu. Hebu tuelewane, punga mkono wako, sema amina. Kwa hiyo usikae unasikitika, ningeenda Uingereza. Uingereza nini? Ningeenda sijui wapi. Hapana, wewe panuka tu fikra, halafu mwamini Mungu, fanya kazi kwa malengo, lakini amini nguvu ya Mungu ikuwezeshe. Lakini sasa kabla ya hapo ni lazima uubariki mji unaokaa. Na Biblia inazungumza pia kwenye Mithali sura ya kwenye Yeremia. Ni Yeremia takuwa nimepoteza huu mstari au hebu nikumbushe mama ule mstari Yeremia kwamba uombee nchi.
Yeremia 29. Yeremia 29. Safi sana. Soma Biblia, mnafanya vizuri. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Hawa kuutakia amani mji huo lilikuwa ni jambo gumu, kwa sababu walikuwa wametekwa. Ni kama vile Uganda ilivyokuwa inapigana vita na sisi hapa tungeshindwa, halafu watu fulani wakatekwa wakawa wanakaa Kampala au Entebbe. Sasa hawawezi wakautakia mema, lazima wanaulaani huo mji, maana ni ishara ya kushindwa kwao. Sasa na wao wakiwa Babylon huko kwa Wakaldayo, wakawa wanaambiwa barikini huu mji mnaokaa ambao Bwana amefanya mkae, kwa sababu huo mji unapopata amani, yani kama una mvua nyie mnafanikiwa, kama una watu wanakaa vizuri nyie mtafanikiwa, mambo yake kaa vizuri nyie mtafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ina maana hiyo hiyo, sisi hatujatekwa mateka, tuko kwenye nchi yetu wenyewe, lakini ndio huu mji tunaokaa na hii ndio nchi tuliyofanywa kukaa. Hukuchagua kuwa Mtanzania, hukuchagua kuwa mwanamke au mwanamume, hukuchagua kwamba wewe ni kabila fulani, ilitokea. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kuubariki mji unaokaa, na kwa kuwa umezaliwa mwanamke usitamani kuwa mwanaume. Umezaliwa mwanamke usitamani kuwa mwanaume. Umezaliwa mwanamume usitamani kuwa mwanamke. Ukifanya hivyo tu hutafanikiwa, lakini ukijikubali utaona jinsi unavyofanikiwa, kwa sababu kila mtu Mungu amemleta duniani kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sheria mahali inayosema pesa zitakuja kwa mwanamke. Hakuna sheria mahali zinaposema Mungu hatatembea kwa nguvu na mwanamke au na mwanaume. Haihusiani. Mambo ya mwanamume na mwanamke ni mwili, lakini Mungu anashughulika na roho. Ndio sababu wako watu ni wanawake wana nguvu za kimungu, historia inaonyesha. Wako wanaume wana nguvu za kimungu, historia inaonyesha. Hawakuwa na nguvu hizo kwa sababu tu walizaliwa wanaume au kwa sababu walizaliwa wanawake, ila roho zao walijiavail kwenye uwepo wa Mungu na Mungu akawatumia. Walijiweka vizuri mbele za uwepo wa Mungu, Mungu akawatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya mji wetu na kwa ajili ya taifa letu. Kwenye huu mji tutazungumza mambo matatu, lakini na mambo mengine yoyote utakayoona vema kuyaweka. Jambo la kwanza, mji uwe na uchumi mzuri. Jambo la pili, ufalme wa Mungu uje kwenye mji. Kwa hiyo kanisa, watu waokoke na kanisa liwe na nguvu. Jambo la tatu, huu mji ufanikiwe na wewe upewe nafasi. Huu mji uongezeke kwenda juu. Tunajua haukuwa hivi, bado unaendelea kukua. Sasa Mungu aupe kukua na kuongezeka kiuchumi, na wewe akupe nafasi ndani ya huo mji, kibiashara, kihuduma, kimasomo, hata kwa ndoa. Kama Mungu hakupi nafasi ndani ya mji, utashangaa hata una mume anaondoka, hata una mke anaondoka, hata una watoto wanaondoka. Kwani umesahau kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Elimeleki, alienda mahali akafa na watoto wake wawili wakafa kwa sababu mji uliwakataa. Vitu vya namna hiyo vipo. Kuna mtu mwingine akiwa Dar es Salaam ana afya, akija Dodoma mgonjwa, akiwa Dodoma yuko vizuri, akienda Iringa na shida. Vitu vya namna hiyo vipo, vinatokana, siku nyingine nitakuelezea sababu. Lakini sasa wewe omba kwamba huu mji ufanikiwe, uwe ndio maana ya amani, ufanikiwe hata kiuchumi, ufanikiwe kiroho.
Watu waokoke na makanisa yake yawe na nguvu. Kuhusu kanisa letu tulishaomba. Sasa leo unaomba makanisa, maana yake ni pamoja na la kwetu, lakini kwa ujumla makanisa yaliyoko Dodoma yawe na nguvu, kwa sababu mji unafanikiwa. Uhalifu upungue kama sio kuondoka kabisa. Kuna sehemu watu wamewahi kuomba uhalifu ukaondoka kabisa, polisi wakashangaa. Inawezekana, maana mji unabarikiwa kwa maneno ya mwenye haki. Kwa hiyo wewe utayatamka hayo mambo niliyoyasema. Zungumza habari ya mabarabara kujengwa, zungumza habari za taa za barabarani, zungumza habari ya viwanda, mashule, vyuo, maofisi makubwa, mabiashara ya kimataifa kuwepo Dodoma. Mengine wana maofisi Dar es Salaam, basi waweke matawi Dodoma. Wanavyofanya hivyo ndivyo itakuwa hata watu wa Dodoma wanapata ajira. Lakini niliwahi kusema hivi, kuna watu huwa wanashangaa mji unavyoendelea kuinuka, wao ndio wanavyozidi kuwa marginalized. Yaani ulikuwa Dodoma, mwisho unajikuta huko Manyoni, na Manyoni nayo inakuwa, mwisho unajikuta sijui huko Itigi, Itigi nayo inakuwa, unajikuta huko huko wapi, Mitundu, Mitundu nayo inakuwa, unajikuta huko mbali zaidi. Sasa wewe unamwambia Mungu, nitengenezee nafasi ndani ya huu mji. Sijui umenielewa? Kutengenezewa nafasi maana yake biashara yako inakuwa na upenyo. Maana yake wewe mwenyewe kama wewe unakuwa na upenyo ndani ya mji. Mambo yako yananyooka ndani ya mji kwa sababu una upenyo. Sasa mtu ametoka Shinyanga anakuja hapa anateka tenda zote za kupaua majumba, na wewe ni fundi wa kupaua, wewe hupati, anapata yeye. Hiyo huoni kwamba hapo maana yake unatengwa? Mwisho utajikuta huna uwezo wa kuendelea kukaa mjini, inabidi uhamie wapi? Uhamie Chisisili. Chisisili na kwenyewe utajikuta unashindwa, unahamia Mloa. Mwisho na Mloa nako utashindwa, unahamia sijui wapi huko Mloda. Lakini ukielewa, hapana, waje ndio wabarikiwa na wao, lakini na mimi wakati mji unaongezeka, na mimi nipate nafasi. Kama ni fundi nipate wateja, kama nauza maandazi basi nipate wa kuyanunua wengi zaidi. Kama nina mamalishe, mamalishe yangu ipate wateja mara mbili zaidi, mara tatu zaidi, mara 10 zaidi. Mambo ya kimungu ni kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, hii hivyo ndio tutakavyofanya, na mwishoni tutamalizia kwa kurudia maombi yetu ya jana. Basi tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee, tuombe. Tuombe. Unaomba kwa mamlaka ukiumba. Unaomba kwa mamlaka ukiumba unayoyataka yatokee, kwa sababu yalishatokea, yalishasababishwa, lakini fumbo ni kuyafanya yatokee kwa maneno ya mwenye haki ya imani wakati wa maombi.